Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi nurul hidayah wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashada, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu, leo tunakwenda kuangalia alama sita za kumtambua kwamba tabibu huyu ni mchawi. Alama sita za kumtambua mganga huyu ni mchawi. Alama sita za kumtambua mganga huyu ni mchawi. Hii ndo maudhui yetu ya siku ya leo. Kwa ningewaomba ndugu zangu katika imani, kila mmoja wetu kusikiliza kwa makini sana, ili pindi mtu atapokuwa na shida, atapokuwa na maradhi, akaamua kwenda kwa ajili ya kupata matibabu, basi lazima aangalie mganga gani sahihi ambaye kwamba anaweza akamtibia na anaweza akampa tiba kwa njia ambayo si ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndo malengo ya kupeana katika darasa zetu hizi. Kwa niwaombe ndugu zangu katika imani, tufuatilie darasa letu hili mpaka mwisho ili tuweze kupata faida hii kubwa kabisa ambayo leo tunakwenda kuipata biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini endelee kusema kwamba wale ambao bado wanapita katika chaneli yetu hii, wanaangalia darasa zetu lakini bado hawaja subscribe, basi wa subscribe ili kila mada tutakayotoa awe wa mwanzo kuipata darasa kama hilo. Faida ya kusubscribe kwamba kila mada tukitoa wewe unakuwa mwanzo kupata mada kama hiyo. Kwa hiyo inshallah mada ya leo inasema dalili sita za kumtambua kwamba mganga huyu ni mchawi. Na ukienda kwake basi ujihadhari sana, kwa sababu unaweza ukaenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kwenda kuingia katika dhambi kubwa kabisa ambayo Mwenyezi Mungu hana msamaha nayo. Mtume anasema akbarul kabair, maovu makubwa, madhambi makubwa kuliko yote, ya mwanzo kabisa al-ashraku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia hizi alama sita za kumtambua kwamba mganga huyu ni mshirikina ama mganga huyu ni mchawi. Inshallah andaa karatasi na peni sasa tukazitaje moja moja ili uweze kuzichukua biidhnillahi taala. Alama ya kwanza kabisa ya kumtambua kwamba tabibu huyu ama mganga huyu ni mchawi, idha talaba minhu ismu au ismu ummi. Pindi unapoenda wewe kwa mtaalamu, bana, wewe una shida, una maradhi, unaumwa, alafu yule mtaalamu akakuulizia jina lako au akaulizia jina la mama yako. Wewe umeenda pale kwa ajili ya kusomewa kisomo, umeenda pale kwa ajili ya tiba, akaanza kuuliza majina yako, sijui jina la mama yako. Akishakuuliza vitu kama hivyo kwamba jina lako la mama yako, basi tambua kwamba huyu moja kwa moja ni mchawi. Huyu ni mchawi. Mara nyingi wachawi hawataki jina la baba, wachawi wanataka jina la mama. Ndio mara nyingi wanatumia sana wachawi. Kwa hiyo ukiona umeenda kwa mtaalamu, kufika tu katika maradhi yako, katika haja zako, akaanza kuuliza majina yako, majina ya mama yako, basi jua wazi kwamba huyo mtaalamu ulimwendea ni mchawi. Hiyo ni dalili ya kwanza ama alama ya kwanza, lazima uitambue katika hali na mazingira kama hayo. Ishara ya pili ama dalili ya pili, idha talaba min almaridh athari min athari. Pindi unapoenda wewe kwa mtaalamu, kwa mganga, alafu akakudai athari katika mwili wako, maana akadai kitu yani chochote katika mwili wako, maana mfano akadai kipande cha nguo, ama akasema nipe kitu fulani katika nguo yako au katika mwili wako, aidha labda akachukua nywele fulani, ama labda akataka kucha au akataka uzi katika nguo yako, athari yote ambayo akakuomba athari, bwana, ukija kesho labda njoo na kitu fulani, au ukija hapa njoo na nguo yako ambayo ulikuwa unavaa, au ukija hapa, basi ukiona anakuambia vitu kama hivyo, tambua kwamba mganga huyo ni mshirikina. Mganga huyo ni mshirikina na ni mchawi. Ukiona unaenda kwa mtaalamu kutaka tiba alafu unadaiwa athari katika mwili wako, basi vitu hivyo huyo mtaalamu huyo elewa kwamba ni mshirikina. Hiyo ni alama ya pili ya kutambua kwamba mtaalamu huyu ama tabibu huyu ni mchawi. Kudai athari. Mwingine anakuambia lete mate, sijui nenda katoe haja ndogo alafu beba kidogo lete hapa.
sijui katika nguo yako sijui kitu fulani, akidai kitu chochote athari katika mwili wako, basi jua wazi kwamba mganga huyo ni mshirikina, ni mshirikina. Kwa hiyo lazima uwe na tahadhari sana katika jambo hilo. Alama ya tatu ama dalili ya tatu ya kutambua kwamba huyu mtaalamu huyu ni mshirikina, hafai, ni mchawi. Idha talaba min almarid hayawanan au safi muayyan. Idha talaba min almarid hayawanan au safi muayyan, pindi yule mtaalamu atakapokwambia lete mnyama, alafu mnyama mwenyewe akatoa sifa maalum. Mfano labda akakwambia bwana, tuletee labda ng'ombe fulani ama mbuzi, lakini mbuzi huyu awe hivi, awe na rangi kadha, asiwe rangi kadha. Ukiona unadaiwa kitu kama hicho, basi tambua ya kwamba huyu mtaalamu ni mchawi. Yaani ukadaiwa mnyama kama mnyama, alafu ukatajiwa kwa sifa maalum, basi huyo mtaalamu ni mchawi. Kwa sababu kuchinja katika dua hakuzuiliwi jamani, tuelewane, kuchinja kwa ajili ya dua hakuzuiliwi. Lakini unachinja kwa mtindo gani? Mnyama huyo unamtaka kwa mtindo gani? Kwa hiyo ukiona unaagizwa mnyama, alafu huyo mnyama ukapewa sifa maalum kwamba awe hivi awe hivi sijui, basi elewa kwamba mtaalamu huyo ni mchawi. Narudia, mtaalamu huyo ni mchawi. Kwa hiyo unapoenda kwa watu kama hao, kwa waganga kama hao, elewa umeenda sehemu kupata tiba, na huyo tiba wenyewe anatoa hapo ni mchawi. Kwa hiyo huwezi kutibiwa, huwezi kupata tiba kwa mchawi, Sheikh. Yaani huyo anatibu, lakini anatibu kwa njia za kichawi. Yaani huyo anatoa uchawi kwa kutumia uchawi. Kwa hiyo lazima tunakwenda kwa wataalamu tuyaangalie sana ya mambo ya Sheikh, tusiyefanyie maskhara, tuyaangalie sana sana sana. Tuyaangalie sana ya mambo. Hiyo ni alama ngapi? Alama ya kwanza, alama ya pili, hiyo ni alama ya tatu. Alama ya nne, yule mtaalamu umekwenda labda akakutengenezea dawa ama tiba, alafu ukaambia miongoni katika masharti basi wewe unatakiwa ukae ndani kwa masiku fulani. Mfano labda unaambiwa ukae ndani labda kwa siku 3, ukae ndani kwa siku 4, alafu anakuambia kabisa ukae sehemu ambayo jua, mwanga wa jua hauingii humo ndani. Yaani ukae katika chumba ambacho hakipigwi na mwanga wa jua. Basi kama atakwambia hivyo, hii ni alama ya nne ya kutambua kwamba mtaalamu huyu ni mchawi. Mtaalamu huyu ni mchawi. Hiyo ni alama ya nne katika zile alama tano. Kumlazi nilisema sita, lakini ni tano. Katika zile alama tano za kumtambua kwamba huyu ni mchawi. Na hapa niombe radhi, nilisema alama sita, ni alama tano. Ni alama tano. Naomba radhi sana kwa hilo. Ni alama tano. Kwa hiyo hii ni alama nne. Atakwambia kaa sehemu fulani ama jitenge na watu, kaa chumba fulani, lakini hakikisha hicho chumba mwanga wa jua humo ndani hauingii, au kama utaingia basi mwanga wa jua haukupati, na ukae kwa masiku fulani. Basi elewa kwamba mtaalamu huyo ni mchawi. Hii ni alama ya nne ya kutambua kwamba huyu mtaalamu nilomwendea ni mchawi. Hiyo ni alama ya nne ndugu yangu. Hiyo ni alama ya nne ndugu yangu, katika alama zile za kujua huyo mchawi. Alama ya tano, an ya'mur ay min almaridha la yamassaha almaa fi muddati ma'lum, yani kwamba yule mtaalamu amemwendea alafu akakwambia bwana, kwa dawa hizi nilizokupa au kwa tiba hii basi usiguse maji mpaka siku fulani, labda unaambiwa usiguse maji mpaka siku 7 ama siku 14. Kwa hiyo usioge, usitawadhe, usifanye nini, yani wewe ukae tu, bi maana kuswali utakuwa uswali na nini. Ukiona mtaalamu anakupa masharti kama hayo kwamba kwa dawa hizi nilizokupa hizi au dawa hii unaikunywa hii, basi huruhusi kuoga maji, huruhusi kufanya, hapana. Tiba kama hiyo haipo shekhe. Labda kama mtu ana kidonda sehemu, kama kidonda hiki bwana, kwa dawa hiyo ulopewa hii usitie maji kwenye kidonda sawa, lakini maeneo mengine maji yawe yanapita. Lakini kama atakwambia bwana usitie maji ama usiguse maji kwa muda maalum, tambua kwamba huyu mtaalamu anakuambia hivyo ni mshirikina, ni mchawi. Kwa hiyo hafai kupata tiba kwake. Hizi ni alama tano katika zile alama tano ambazo leo tumezikusudia kuzizungumza za mtu mcha. Na hapa niongeze kitu kimoja katika hizi hapa, niongeze kitu kimoja hapa. Hapa. Kuna mwingine anaweza anakuambia kabisa bwana wewe usioge maji labda kwa siku 7. Wewe usioge maji labda kwa siku fulani. Alafu mwingine atakwambia kile kama wewe ni mtu wa kuswali basi unaweza ukaswali nini, haina shida. Yaani wewe sasa ukaona unajifanya wewe mtu wa dini, ushepewa masharti na mganga kwamba usioge siku 7 siku ngapi, alafu kasa mimi nitakuwa na labda ninatayama tu na swali. Yaani ukachukua maji kwa mchanga kwa tayamamu, afu na ndugu yangu kutayamamu sheria yake lazima maji yawe hayapo. Kama maji yapo hauruhusiwi kutayamamu. Kwa hiyo kama unapewa masharti hayo na mganga na wewe unajifanya mtu wa dini sana, uweze kukosa kuswali, na hata kwamba swali bwana haina shida, utajifanya wewe kutayamamu. Tayamamu hiyo hairuhusiwi, utakuwa unaswali bila ya udhu. Kwa hiyo ukiona umeenda kwa mtaalamu Akupa kitu kama hicho, basi elewa kwamba tabibu huyu ama mtaalamu huyu ni mchawi. Insha Allah, mwenye maswali ya comment hapo chini, la maswali ya private utauliza katika namba yangu ya simu ya 0793 052 052. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.